Maana yake hata ya kuuza maji ya kandoro yale ya 100 100 si kazi yake. Kila mtu ana kipato ambacho kinamuingizia nini aweze kujikimu yeye kama yeye, aidha yeye na familia yake. Tumsalie Mtume. Mwenyezi Mungu amejalia kama alivyozungumza imamu aliyenisilimisha mimi, huenda ni shekhe wenu, wengine wamesoma kwake, ni Sheikh Suleiman bin Ali wa Ukonga Majumba Sita Airwing, mzee wangu wa Kipemba, Allah mrehemu, tumemzika Kisutu. Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake na ajalie pepo yake iwe ndo makazi yake, kwa sababu ilikuwa haipiti siku yoyote shekhe hajadarasisha takbir. Yaani shekhe akiwa siku imepita hajadarasisha, basi anaumwa. Tumswalie Mtume. Ujue kalala kitandani anaumwa, ndo siku hajadarasisha, asubuhi, mchana na jioni. Mwenyezi Mungu afanye kaburi lake liwe ni nuru, yaani kaburi lake liwe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Watoto wake ni kama ndugu zangu, kwa sababu mimi walinifanya kama ndugu yao. Mswalie Mtume. Akina Sheikh Saidi, akina Nurdini, Sheikh Suleiman mnamfahamu vizuri, wengi wanamfahamu vizuri, wala nifanya kama ndugu yao. Na pale Ukonga Majumba Sita msikitini, ifremu ya msikitini nilipewa mimi na shekhe, na shekhe akasema ifremu, huyu kijana mwanangu, aliita mwanaye, asiondoke hapa, labda huu msikiti ufanyeje, ubomoke. Tumswalie Mtume. Mwenyezi Mungu akajalia nikaanzisha prosesi zangu pale, nikajiwekeza pale kidogo. Ukienda pale unaweza ukapata mambo ya huduma za kitiba, mambo ya asali, mambo ya nini, kanzu kanzu hizi na nini, walilahi alhamdu utapata. Mungu kajalia. Mimi nimeenda Sudani ya Kusini kwenda kusoma. Tumswalie Mtume. Nimesoma vitu vingi, lakini si nimesoma nilivyoingia huku. Shehe, tuko pamoja eh? Mwenyezi Mungu amejalia, ndio maana nawaambiaga wakimbiaji huwa wanakosa faida. Nilichopewa na Mungu wewe una, na ulichopewa wewe na Mungu mimi sina. Hekima ya Mungu ni ili tuheshimiane, ni ili tusidharauliane. Huyu akapewa hiki akanyimwa kile, na akanyimwa kile akapewa kile pia. Swala ala nabii, swala ala nabii. Maana yake nikiwa ndani ya kanisa bado nilikuwa nina fani yangu ambayo watu walikuwa wananitegemea. Tumswalie Mtume. Na ndio maana nakuachia homework leo. Tena ninaanza na wewe imamu. Wallahi watallahi wabillahi, niko msikitini. Nenda kamsake msabato yule wa kindakindaki. Msabato yule wa kindakindaki. Unajua kuna msabato na kuna msabato wa kindakindaki. Huyo msabato nenda kaangalia hata kama majani ya chai ananunua. Majani ya chai haendi dukani kununua msabato. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Maana yake yani darasa la kwanza la tiba kwa upande wa Wakristo liko kwa nani? Kwa Wasabato. Tumswalie Mtume. Soda msabato hanywi. Tunaelewana vizuri? Wallahi weka watafuta waulize. Soda msabato kindakindaki, soda yenyewe hanywi. Mimi nimeenda Sudani nimesoma na Mwenyezi Mungu amejalia sasa hivi mimi ninapambana na dini ya Mungu mpaka Wachaga wasilimu, madrasa zijengwe Kilimanjaro, watu wasome. Lakini huku ninafanya yangu, na hudumu ndani ya kitengo cha sayansi ya tiba asilia Muhimbili hapo, nikiwa kama mkufunzi, nikiwa kama mwalimu. Nimekushtua kidogo eh? No research, no right to say. Mwenyezi Mungu amejalia Mbagala za Kiemu, nina kliniki yangu Sadiq Herbalist Clinic, ina vijana wanne wanafanya kazi. Hilo kwa nini mwalimu nimelisema? Ili mtu asije akanitafsiri nikisimama hapa, nimesimama kwa lengo la kuomba shilingi 5,000 ya kula, nimekuja kuwatapeli hawa, ili mtu asilikariri hilo. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Mimi nimetoka kusini juzi, nimeitwa kusini, nimeenda mpaka Nachingwea huko, nimeanza vijiji vya kati huku Ndomondo, Ndomoni, Naipanga pale nani, nimeingia Nachingwea mjini, nimeingia mpaka ndani kwenye kambi ya jeshi Maji Maji, nimeitwa mle kwa shughuli zangu. Tumsalie Mtume. Nilipoingia ndani mle nakutana na combat zamana na vyeo vya ajabu. Najua leo shughuli ipo.
Leo kazi ipo, lakini kumbe nimeitwa kwa faida, washakwama. Shekhe, kuna jambo imamu alilieleza, nilitaka nikudokezee faida kidogo tu, nirejeshe maiki akupatie dua. Semeni inshallah. Mmelifanya la Mungu na mimi nikiwapa sadaka nakosea? Basi yaani mnawasaidia Wakristo. Je, waswaliji? Nikiacha kufanya hivyo napata dhambi. Nawasaidia Wakristo, wallahi wanamiminika Wakristo na ninawasaidia. Je, Waislamu wenzangu? Nimeitwa kule leo. Mwenyezi Mungu amejalia watu wanatembelea nini? Mipira. Unamkuta mtu anatembea kafunga msuli wake, anatembea, unajiuliza hivi, kumbe ana kifurushi chake, mtu ana mpira. Sawa? Wengi, na ili tatizo limechangiwa na ishu moja ya kutanuka kwa tezi dume. Sawa sawa, eh? Na ili tatizo asilimia kubwa ya miaka ya nyuma ilisadikika kwamba linawapata watu kuanzia age yao kuanzia 45 na kuendelea, lakini leo kuanzia miaka 10 na kuendelea, kuanzia miaka 10 na kuendelea, vijana wadogo kabisa wanaugua tatizo la tezi dume. Kwa nini? Ndo nikasema sasa ngoja niwape faida hiyo, tuombe dua. Unajua shaka, nikwambie jambo moja. Ili tatizo watu wengi wanalo. Vipi atajijua analo? Atajijua analo pale utakapompa zile dalili zake. Dalili ya kwanza ya hilo tatizo, sikiliza, na kuna kitu nikufundishe uondoke ukawasaidie jamaa zako. Sema inshallah. Dalili ya kwanza ya tezi dume, ukitoka kwenda msalani unachuchumaa ile unajisaidia haja ndogo. Ukishamaliza kujisaidia haja ndogo, umemaliza kunawa vizuri nini ile, unainuka unahisi tena nini? Unahisi tena mkojo mwingine. Hii ni dalili ya nini? Ya tezi dume. Dalili ya pili ya tezi dume, usiku mmoja unaweza ukashinda nje mpaka unatamani bora ungekuwa nani, ukatamani bora ungekuwa mlinzi, mara 7 mara 8 haja ndogo uko nje usiku mmoja. Hii ni dalili ya nini? Ya tezi dume. Dalili ya tatu ya tezi dume ni uchovu kupitiliza. Lakini dalili ya nne ya tezi dume ni kushindwa kusoma hutuba. Sijui nimeeleweka hapo. Hutuba za msikitini ni 2 tu, lakini hutuba za majumbani ni 3, 4 mpaka 5 na kuendelea. Tumswalie Mtume. Sijui mzee umenielewa vizuri hapo. Kushindwa kusoma hutuba. Lakini dalili nyingine, ukienda kujisaidia haja ndogo inatoka tundu moja, lakini ikishatoka mkojo unagawanyika njia ngapi? Njia mbili. Hiyo ni dalili nyingine ya tezi dume. Lakini dalili nyingine, mkojo unatoka kwa vituo, yaani unakatika katika, ni dalili ya tezi dume. Dalili nyingine inachangiwa na ongezeko la sumu mwilini, inatokana na vyakula na vinywaji vyenye kemikali. Mathalani, mfano ni wachiomwe kidogo, tumwangalie tunavyokufa Waislamu. Nenda kanunue chipsi kavu za shilingi 2000. Baada yako weka bakuli chini, zile chipsi kavu zishike na mikono yako miwili, zibinye kwa nguvu, zikamue. Ukishazikamua, angalia mafuta yanayomiminika kwenye bakuli. Ukija ukiyamimina kwenye kikombe ni robo nini? Ni robo kikombe. Lakini cha pili, tatizo lingine limeongezwa vipi? Huwezi ukaila chipsi, ni lazima pembeni uwekewe nini? Chumvi. Ile chumvi inakuwa imepikwa au mbichi. Hili ni tatizo jingine. Lakini dalili nyingine kubwa zaidi ndio pale alikosema Bwana Mtume salama, na imamu kaligusia, kwa kuwa tumeipuuzia sunna ya Bwana Mtume salama. Ili tatizo la tezi dume Bwana Mtume salama aliliona karne ya ngapi? Ya 7. Ndio maana Mtume salama akaelekeza akasema, unakwenda msalani kujisaidia, egemea mguu gani? Mguu wa kushoto, lengo ili ule mkojo utiririke wote utoke, ili uepukane na ili tatizo la tezi dume. Ndio utagundua kwamba mwanasayansi wa kwanza namba 1 duniani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa vipi watu washadhurika, wengine wanatembelea mipira, vipi watanusurika na hili? Ondoka na hilo. Ukipuuzia wewe, weza kuandika, andika. Bwana Mtume salama aliletewa zawadi za aina nne kutoka Misri. Zawadi ya kwanza aliletewa asali. Zawadi ya pili aliletewa mnyama. Zawadi ya tatu aliletewa mabinti wawili wa Kimisri. Zawadi ya nne Bwana Mtume salama aliletewa daktari. Lakini zawadi tatu Bwana Mtume alizichukua. Zawadi moja aliikataa, ambayo ni nini? Daktari. Baada ya kumkataa daktari, mabwana, tumswalie Mtume. Mtume alikuwa mzuri, Mtume alikuwa na fadhila, Mtume alikuwa na shukrani. Baada ya kukataliwa daktari, haikuwa sababu ya daktari, nenda bwana. Daktari alipata ofa ya kukaa kwa Bwana Mtume salama siku kadha wa kadha, akiwa anaipata elimu, na elimu aliyopewa daktari.